Hello everybody, what's popping? Karibu sana. Hii ni our very very own podcast, ikiwa ni episode ya kwanza, lakini yapo mambo mengi ambayo tuna share na wewe kupitia hapa, na sitaki kuzungumza sana, lakini tupo na mwanadada mrembo kweli kweli, wengine wanamuita Chibonge, wengine wanamuita Chandigarh, wengine wanamuita Naina, yuko na majina mengi sana, lakini tutazungumza naye hapa na tutashare naye vitu vingi. Moja kati ya kitu ambacho ni interesting sana ni safari yake ya kimasomo. Alitoka Tanzania akaenda kule kwa kina Shah Rukh Khan, India, kwa kina Amitabh Bachchan.
Ehe, hapo hapo. Kina Sridevi, kina Priyanka Chopra, Aishwarya Rai.
Yes.
Ehe, nilikuwepo huko.
Ushakutana na hata mmoja?
Actually kwenye waigizaji nilikutana na mwigizaji mmoja alikuwa ndo anachipukia anaitwa Punam. Ehe, alikuja akatembelea pale chuoni kwetu Chandigarh na alivutiwa na services yangu.
Basi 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 basi, usimalize uhondo.
Mhm, kwa kweli.
Sawa, kwa ambaye anatufuatilia hapa sasa hivi, nilimwambia tu ni Chandigarh, Naina, lakini pia Chibonge, majina yote yako, mama la mama.
Ndio. Ehe.
Sawa, tukufahamu majina yako.
Mi jina langu naitwa Vuaki Manase, ni mzaliwa wa hapa Arusha. Nilizaliwa hapa Arusha na mimi ni kabila la Masai.
Hivi kuna Masai mabonge?
Actually ndo nashangaa watu wanasema hamna, lakini ja kuangalia kwenye familia yangu naona wapo wanene.
Okay.
Ehe.
Safari ya Masai kutoka Tanzania mpaka India.
Yes.
Hongera sana.
Namshukuru sana Mungu, haikuwa rahisi of course. Na ni kitu ambacho it was my dream kwenda kusoma abroad especially India, kwa sababu nilivyokuwa mdogo nilikuwa exposed kwenye movie au tamthilia hizi za Bollywood, na movie yangu ya kwanza kuitazama ilikuwa ni Kuch Kuch Hota Hai.
Okay. Kuch Kuch Hota Hai.
So ile movie mpaka kesho naipenda sana.
Kuna ile nyimbo alikuwa anaimba Shah Rukh Khan, tupe kidogo, wewe umetembea huko India.
Ehe. Kuna koi mil gaya,
Tiriririririri.
koi mil gaya, koi mil gaya,
Ehe. Ehe, afu milike
hilgera.
Kitambo sana.
Kitamu sana.
Yeah. Safari yako kidogo mpaka kwenda India kwa ajili ya kuweza kujisomea.
Actually kwenye taaluma yangu mimi nilianza primary ilikuwa ni hapa Arusha. Nilikuwa nimesoma pale Trust St. Patrick. Nilivyotoka pale nikahamia shule sasa hivi ni ya Kiislamu inaitwa Kilimanjaro English Medium, sasa hivi inaitwa Kilimanjaro Islamic, iko pale kwa Idi.
Okay.
Nilivyotoka pale nikahamia shule nyingine inaitwa Jue, zote zilikuwa English Medium. Alafu sekondari nikaenda St. Christina Girls Secondary School Tanga.
Yaani wewe nasikia tu senti senti hapo.
Yeah.
Wewe kidumu na mfagio.
Actually mimi kabla sijaanza darasa la kwanza nilikuwa nipo daycare and it was English.
Okay.
Nilivyokuwa kule Mbeya nilienda daycare inaitwa Aga Khan. Kwa bahati mbaya ilikuja ikafungwa, lakini nilipata experience pale. Kwa hiyo mimi nilikuwa exposed na English at a very young age.
Okay.
Ehe. Na sekondari nikasoma pale O level mpaka level ya tatu. Form 3 nikahama nikaenda shule inaitwa Kifai Modern ilikuwepo Dar es Salaam, nikamaliza form 4 2014. Then nikarudi tena St. Christina for my advanced level. 2017 nikafanikiwa kumaliza na ndo ikaanza sasa safari yangu ya kwenda abroad. Ehe. Kwa hiyo mi nilimwambia baba kusoma Tanzania hapa naona kwamba nipumzike kidogo, ngoja niende abroad.
Okay.
Na nikafanikiwa kupata an institute ambayo ilinipokea vizuri, wakanitrain na kufanikisha safari yangu, inaitwa Global Education. Kwa hiyo nikaenda kupitia wao India.
Okay. Siku ya kwanza unaondoka, maana watoto tulikuwaga na zile tabia, ukisikia kwamba unasafiri kesho unaenda sehemu ambayo ulikuwa, hem, tuambie usiku wako ulikuwaje kuelekea safari?
Yes. Yeah. Actually nilikuwa very excited kwamba hata na hivyo na ndege nilokuwa naipanda Emirates, moja ya kampuni ya ndege ambayo inafanya vizuri sana worldwide.
Kwa hiyo I was very excited. Yani nilikuwa na shauku kubwa.
Ulala na viatu, ulala na nguo kabisa za safari.
Yani nilikuwa nimesha prepare kila kitu. Yani everybody knew I was going abroad kwa wale waliokuwa wananifollow. Na my dad was nice, alifurahia sana. Kwa hiyo tukapata tafrija ndogo pale.
Ah, yaani wakati unaondoka nyumbani wakafanya sherehe kabisa.
Yeah, wakafanya sherehe, my relatives, family friends walikuwepo.
Halo. Ukoo mzima wakaja kukutakia heri.
Yeah, apart from maana wengine walikuwa huku Arusha hawakuweza kufika, lakini nilipata a lot of support ya kuja kuona.
Wa mikoani lakini walikuja nini? Some of them.
Yeah, wale walikuwa karibu walikuja. Kwa the support was really huge kwa kweli. Na nipende kumshukuru my uncle anaitwa Julius ambaye ndo alichangia kwa kiasi kikubwa safari yangu.
Uncle Julius.
Yes, anaitwa Uncle Julius. Ndio, alini support sana.
Okay. Sawa, ndio ile pap safari nini, ukakucha, ukaanza trip yako fresh nini, unafika Chandigarh kule India, siku ya kwanza hivi unaingia class ilikuwaje?
Ndio, ndio. Ndio. Ah, siku ya kwanza naingia class, kwanza nilikuwa na shauku ya kuweza kuona my classmates na lecture. Ehe, kwa sababu niko kwenye new place. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuona na wao watanipokeaje. Sasa naingia hivi darasani, nilikuwa na kipindi cha asubuhi saa 1. Kule vipindi vinaanza saa 1 tofauti na huku, yani kule vipindi vinaanza saa 3 asubuhi.
Ah, siku saa 12. Saa 12 napigwa namba, saa 1:30 mwalimu wa zamu yuko pale paredi.
Yes, yeah. Sasa sisi tunaanza kule saa 3, lakini ukija kuangalia with the time mpaka tunakuja kumaliza kule ni tunamaliza saa 10 in which huku ni saa 7 mchana. Kwa hiyo sisi tuna ya masaa 3.
Tofauti ya masaa 3.
Kwa hiyo sisi tunaanza vipindi saa ngapi? Saa 3 asubuhi tunaingia. Kwa hiyo nilivyoingia pale darasani, sehemu niliokuwa nataka kwenda kukaa kuna mwanafunzi wa Kihindi alikuwa mdada akanyanyuka pale darasani. Sasa sikujua, kwa hiyo I was in fear, kwa hiyo ndo nikaamini ile kwamba kuna ubaguzi India.
Yaani kama amekunyanyapaa hivi, maana ukiingia sehemu fulani afu ukakaa ni kama vile unanuka hivi, mtu anakupisha.
Ehe, ehe. Kwa hiyo I was really disappointed, lakini uzuri the lecturer aliweza kurespond positively, akamwambia ah, usinyanyuke, unatakiwa ukae. Na pia nilipata courage kwa sababu kuna Waafrika wengine wawili pale darasani. Kwa hiyo after that waliweza kunipokea vizuri. Kwa hiyo apart from that incident, huko mbeleni kulikuwa kuna mwanga mzuri kabisa. Eh,
Okay. Unajua, sio wenyewe tumesoma. Kwa hiyo kwenye kusoma sio unakuta tunapitia changamoto tofauti tofauti.
ndio, ndio,
Sasa ni hiyo unaingia darasani siku ya kwanza afu unakutana sura mpya kabisa.
ndio,
Uhoga, I mean, hofu inakujaa, uelewi hata unaanzia wapi.
ndio,
Pengine sasa hii ikakupa kitendo cha yule dada, wewe unaingia unataka kukaa na nyanyuka, ili kujengea taswira gani, lakini pia ilikupa ugumu wowote ule siku za mwanzoni mwanzoni kucope na mazingira?
ndio. Actually sasa pale ndo nikaweza kuchukua precaution. Nikaanza kuchukua precaution kwamba sio kila mahali utakapoenda wata kuaccept the way you are. Kwao nikaanza kucope na jinsi wao wanavyoishi, na mwalimu alivyokuja kunielezea, maana alikuja akaniita pale lecture akaniambia kwamba Indians hawako exposed na watu, ndio maana wanatushangaa hata wazungu wakija huko rangi nyeusi. Kwao ni moja ya color.
Kama sisi tunavyoshangaa.
Ehe, ni moja ya color ambao hawajawahi kuiona katika mazingira yao, their society. Wameshazoea sijui kuna rangi nyeupe, their community. Kwa hiyo they are very indoors na wanathamini sana vya kwao, ndio maana hata kwenye usafi pia naona inakuwa ni changamoto, but it was nice kwa kweli. Yeah.
Mtaani kwetu sisi huku ukipita, hususan mida ya jioni, unakuta labda watu wanauza mishkaki, wengine sausage wameweka na vikachori, vinini, wanachoma choma nini.
Eh, eh, mhm, ehe,
India mara nyingi tumekuwa tukiona kuna wale watu mtaani wanapika, changanya mchuzi wa kila aina.
ehe.
Hiyo ushai test zile vyakula vyao?
Actually ni kwenye street foods nimetest kuna snack moja wanaita panipuri, kwamba inakuwa ni kama hizi tunaita huku kaukau, sema zimewekwa in a form of kichombo fulani hivi, na kuna maji fulani yana ndimdimu, kuna haya majani yanaitwa mint haya. Kwa hiyo unakunywa, yani inakuwa mara nyingi hicho chakula kiko famous kipindi cha summer time kwa sababu kule kuna joto sana. Kwa hiyo unakuta wanauza hicho Chakula kinaitwa panipuri. Alafu pia kule wanavuma sana na hizi tandoori chicken, kuna butter chicken ni sauce fulani hivi ya kuku mzito mzito kama ule wa biriani. Sasa kuna ladha fulani hivi inaitwa butter chicken, ni sauce nzuri sana. Kuna butter naan, chapati zao fulani hivi ambazo zina butter ambao ni siagi kama Blue Band hivi na garlic. Kwao wana vyakula vingi, momos ndo kule nilienda kula momos, yeah.
Umesema kuna joto.
Yeah.
Joto lake unaweza ukalicompare na mkoa gani hapa TZ?
Ah, actually siwezi kucompare, yani labda uunganishe Dar huku mikoa yote yenye joto, yani summertime kule you cannot survive kwa kweli, kuna joto too much.
Da. Wakati unasoma tuliambiwaga kuna our indigenous people.
Ehe.
Wale walikuwa wenyewe kama wa America hivi, lakini ni Wahindi, Red Indies.
Wahindi wekundu. Yeah, Red Indians.
Red Indies yao umenikumbusha.
Yeah.
Wale waga wako easy sana kuwa attacked na magonjwa.
Yes.
Kwenye hususan kwenye hizi nyakati kama joto, baridi. Same tu kule pia, labda kwa scenario ambazo umezishuhudia.
Yeah. Actually kule yani kwa joto la kule na nishawahi kusikiaga zamani kwamba kuna hadi muda ubongo unapasuka, yani kwamba the overheating. Hata ukija kuangalia hapa juzi juzi tu Saudi Arabia kuna watu walikufa kwa sababu ya overheat, kwa kuna joto sana, walikuwa na hiji afu walikuwa wengi, kwa hiyo hewa walikosa. So hata kule hiyo changamoto ipo, people they die. Alafu ukija kuangalia unajua hizi ngozi nyeupe tunaziita au wazungu au Wahindi, their immune system yao it's very weak. Kwa hiyo wao kupata magonjwa especially kwenye heat season summertime inakuwa ni rahisi. Ndio maana hata unakuta tourists wanakuja sana kipindi cha summertime. Na kule India summertime inaanza mwezi wa 5 mpaka kuja mwezi wa 9 mwishoni. Hiyo ni period ya summertime.
Umewahi fall in love na mkaka wa Kihindi?
Kufall in love na mkaka wa Kihindi. At the beginning, imebidi nivute pumzi kwa sababu at the beginning nilikuwa na shauku labda nitapata a man au a boyfriend wa Kihindi.
Mbona unavuta pumzi?
Lakini nilivyoenda nikaona the scenario jinsi wanavyoishi nikasema I can't.
Wanaishije kwani wakaka wa Kihindi wanaishije? Si kama wa huku tu.
Sio tu actually unajua kwanza nikupe tu one of the example kwamba Wahindi kule wana a very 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 strict culture. Na hiyo culture ni kwamba wazazi wana nafasi kubwa sana ya kumchagulia mtoto mke au nanili mume. Kwa hiyo mimi I had a matron ambaye alikuwa ni Muhindi na alikuwa na boyfriend wake ambaye alikuwa ni Muhindi lakini ni wa state nyingine au wa dini nyingine. Kwa hiyo wazazi wake walikuwa hawataki hiyo ndoa na the community wanaona kama kile kitu ni it's not good for the society, it's a bad image. Kwa hiyo hata sisi kwa Muhindi kuja maana sisi wanawake ndo tunaoa, kwa Wahindi mwanawake ndo analipa mahari.
Kwa hiyo umeogopa nini? Yaani wewe uliogopa nini?
Kwa hiyo niliogopa ile the discrimination yani.
Maana si kibongo bongo, mtoto wa kike mwanaume anakufuata kwenu, anatuma wazee wanakuja, nimempenda Sofia, unapangiwa pale mahali unatoa.
Ehe. Lakini
Lakini kwa wenzetu si ndo tunaoa.
ehe,
Kwa hiyo kilichokufanya usi fall in love na mkaka wa Kihindi ni kuogopa kutoa mahari.
sio kutoa mahari, sio kumchumbia mtu.
Uliogopa kumchumbia mtu.
Actually nilikuwa naogopa kwamba how will I adapt the culture, maana culture yao kule ni ngumu, alafu the religious ya kule it's different from mine, na kumconvince mwanaume au ile familia waje kwenye hii dini nyingine ni very hard.
Kwa muda wako wote umekaa bila kudate kule India, miaka yako yote mwanzo.
Kusema nilikaa kule without dating nitakuwa ni mwongo, kwa sababu I have my boyfriend, a long time relationship ambao nilipata kule, japokuwa kuwa kuna other experiences.
Ngoja kwanza. Umesema uliogopa kudate na wakaka wa Kihindi.
Yes.
Alafu sasa hivi tena unatuambia ulikuwa na relationship muda mrefu.
Yes.
Huyo mkaka alikuwa Muhindi, umetoka naye Bongo?
Yeah. Actually sikutoka naye Bongo, but ni Mbongo. Tulimeet at the airport.
Ah ah.
Yes, Indian airport wakati ndo narudi, nimemaliza mwaka wangu wa kwanza, ndo nikameet naye.
Watu mna bahati. Hujui kumeet na mtu kadate naye muda mrefu alafu mmekutana airport mtihani.
Yeah, ni mtihani.
Huku si unakutana vichochoroni. Yaani umebahatisha sana unakutana naye baa.
Yeah.
We airport.
Yeah, nilikutana naye airport.
Una balaa.
Unajua kwenye swala la love wanafanya kama vile yani ni kitu ambacho mtu unakuwa it's unplanned situation. Kwa hiyo for hours it was unplanned.
Mioyo inadondokeana.
Yes. Matikiti kudondokea. Kwa hiyo basi tukadondokea.
Kwa hiyo ndo mpaka sasa hivi.
Yeah, mpaka sasa hivi tupo pamoja even though bado it's
Yaani umeshaanza kuweka kwenye mahusiano even though. Even though nini? Kuna nini?
Kwa vile sasa hivi niko Arusha na yuko Dar es Salaam, kwa hiyo it's kama long distance, but tumeshapitia mambo mengi because it's almost inaenda 8 years toka nimekuwa naye, 7 to 8 years. Kwa hiyo ni moja kati ya experience ambao nimeshaizoea, nimeshaona uzuri kwamba the chemistry is there.
Okay. Michi baba wangu ndo future husband. Wewe?
Kwa kweli ukija kwenye swala la ndoa, that is another step. Na huwezi uka lose opportunity just because you have a boyfriend. The future it leads you in a very different way. Wewe unaweza ukasema kwamba he's the right person, lakini Mungu akakwambia kwamba kuna mtu mwingine is the right person. Kwa hiyo kwenye swala la ndoa, of course I would wish, kwa sababu tumeshatumia muda mrefu, but
Umefanya vingi pia.
Yeah, tumefanya vingi.
So tu umetumia muda mrefu.
Yeah, tumeshafanya vingi, tume experience a lot of memories and funs and hardships, kwa sababu kwenye relationship kuna up and down. So kuna opportunity. We are not engaged, we are still in the boyfriend zone. So sijajua mwanaume ndo ana decide, but kama akileta mahari nita accept.
Okay.
Yeah.
Sawa, mi ni kuwish all the best. Episode yetu ya kwanza tunaimaliza hivyo, lakini anything to say kwa mabinti wachanga ambao wanakuangalia, alafu pia labda na wao wana ndoto za kwenda mambele, kwenda abroad kwa ajili ya kuweza kufanya vitu tofauti tofauti?
Thank you. Kwanza kabisa kwa kumalizia, ngoja nianze na hiyo part ya mwisho. Mimi ningetaka kuadvise waweze ku make a right decision, kwamba wasichukulie tu kwamba I have a dream. Of course everybody has a dream and you should live your dream, but kuna zile njia ambazo unatakiwa upitie. You have to find a research, yani uwe na research, uwe na plan. You have to get strategies ya what is your goal there, kwa sababu ukienda kule utameet a lot of opportunities. Na pia unaweza ukapata a positive opportunity na a negative opportunity. Nimeshakuwa na marafiki zangu ambao wameenda kule, wameishia ku disappoint wazazi in one way or another, na kuna wengine ambao wame make proud, kwa sababu kule kwanza hakuna mzazi. I should assure you, you are your own parent. Alafu kule kuna kila kitu. What is illegal here kule inakuwa ni, I mean what is illegal here kule inakuwa ni legal, kwamba mtu anaweza akatumia.
A free zone.
Yeah, it's a free zone. So you should find the right cycle, be with the right people, and ile goal ambayo imekupeleka kule usiipoteze. Hiyo ni ya kwanza. Na kingine, mimi nipende tu kuwashauri mabinti kwamba you should know your worth. Thamani yako, utu wako, your dignity, it's something you should live with it. Yani kila unavyoamka na kutembea, just know you're a woman, you're strong and you're worthy. Yeah, hivyo tu.
Umemaliza.
Yeah, nimemaliza.
Sawa, mimi nikushukuru sana Chandiga.
Yes, karibu sana.
Napenda sana kuita Chandiga.
Ni jina ambalo nimeona it's a suits.
Na linaenda, linaenda.
Yeah.
Naenda, yeah.
Linanisuit sana.
Kila sehemu nikipita nasikia Chandiga, Chandiga, jina lako tunalipoteza kabisa.
Chandiga, Chandiga. Unajua kuna sehemu ikifika kuna vitu lazima unatakiwa uko navyo according to the society. Alafu pia kuna watu wanaku appreciate according to that status.
Situation, okay.
Kwa ile status ambayo unakuwa umeitengeneza pale, unatakiwa uipokee somewhere.
Sawa, tunamalizia hivyo. Kama ambavyo nilikwambia, hii ni Episode ya kwanza kwenye podcast yetu, na ambaye ametufungulia ni Chandiga Naina Naitovwaki Manase, toto la Kimasai Chibonge.
Yes.
Tumezungumza naye mengi, safari yake ya kielimu kutoka TZ mpaka kwenda nchini India. Nikwambie tu kwamba huu ni mwanzo, lakini mambo mengi mazuri yanafuata. Mimi naitwa Sofia Mwilao kwenye mtandao wa Instagram, lakini pia TikTok napatikana kama Sophie_Mwilawa. Chandiga?
Mimi napatikana kwa jina la Naina_Vihat2. Instagram utanipata.
So asante sana, till next time, bye.